Bwana mtazamaji, wakati huu tukiwa kwenye maombolezo ya klabu ya Yanga kushindwa kukata tiketi kwenda robo fainali. Maeneo haya ya viunga vya uwanja Benjamin Mkapa, hapa kuna saluni ambayo mdau anayefanya kazi hapa ni mshabiki mkubwa wa mpira, hasa hasa mshabiki wa timu yake. Atakwenda kutuambia. Bwana, kwanza jina lako nani?
Naitwa Isa Rashid.
Isa Rashid aka
Ubaya Ubwela.
Ubaya Ubwela.
Ubwela.
Bwana, nilikuwa nakusikia pale nje unatamba kwamba hamgenioji mimi ningesema mambo mengi sana. Leo wananchi wanashindwa kukata tiketi ya kwenda robo fainali ya klabu bingwa barani Afrika kama walivyofanya msimu uliopita.
Kabisa. Swadakta.
Nini kimeidhoofisha? Nini kimeiangusha? Nini kimeikosti? Nini kimeigharimu? Nini tatizo kwa klabu Yanga leo kushindwa kupata matokeo ya alama tatu?
Kwanza moja, bro, mimi nikushukuru sana.
Bila shaka.
Aha. Pili, haya mashindano haya ni ya sisi Ubaya Ubwela.
Yaani wewe ni shabiki wa Simba.
Mi Ubaya Ubwela, mshabiki wa Simba mnyama, nguvu moja.
Aye.
Kwa hiyo sisi tulishawaambia wa ndugu zetu wapunguze makelele.
Mliwaambia nini?
Haya mashindano sio ya watoto, haendi mwanamke, wanaenda wanaume kama sisi.
Nyie Ubaya Ubwela.
Bro, sisi ndo tunawakilisha hii nchi. Hii bendera ya Tanzania sisi ndo tunaiwakilisha, sio hawa ndugu zetu. Maneno mengi, sijui sisi juzi wametutambia kwamba sisi bwana, sisi tupo klabu bingwa, nyinyi mko shirikisho.
Kwamba
Kwa hiyo sisi tunataka tuonyeshe kwamba sisi tuko klabu bingwa, tunataka kufanya kitu gani ambacho nyinyi mlishindwa kukifanya. Kiko wapi? Leo wako wapi? Sisi tulikuwa tunasubiri tu tuone wao wataelekea wapi, watakwenda wapi, watatupeleka wapi.
Anacheka furaha, unasikia raha, yaani wenzako analia wewe unacheka. Huo ni utani huo, unajua. Mr. Ubaya Ubwela kwamba ulitegemea Yanga leo anaanguka au leo imetokea kama ni kama radi kumpiga kondoo?
Mimi nishajua hawa jamaa hawezi wakavuka. Mimi nilikuwa na mdau hapa, mshabiki wa Yanga, nikamwambiaje, nisikilize bro, mimi nakwambia ukweli, nyinyi huko hamfiki, niamini mimi. Oh, sisi
Sawa, sisi nataka usogee kwa hapa. Sisi
Oh, sisi huko tunaenda, na ukitaka kujua kama tunaenda, twende nikukatie tiketi ili tuingie wote. Nikaambia bro, mimi sina haja ya kukatiwa tiketi. Mimi ukishinda nikute hapa ofisini hapa saluni hapa, mimi nitakupa shilingi 50,000. Mkishinda hii mechi leo mkaenda robo fainali, mimi nakupa shilingi 50,000. Nikampa mfano, nikamwambia sisi hizi mechi huwa zinatuhusu sisi, kwa sababu sisi tukishafikia hapa huwa hatutakagi masiara kabisa na hivi vitimu vinavyokuja kutusumbua huko. Yaani watusumbua huko kwao, lakini hapa nyumbani sisi tunaonyesha ule ukubwa tulionao sisi kama Simba. Sawa. Kwa hiyo mambo ya kuja sisi, oh, sisi Yanga tulishaambia kaeni na sisi tuwafundishe namna ya kucheza mpira katika haya mashindano. Ushaelewa bro? Kwa hiyo
Yanga wanastahili kutokwenda robo finali? Wanastahili au imewakuta bahati mbaya?
Wanastahili sana. Hakuna bahati mbaya kaka.
Wanastahili.
Hakuna, wanastahili.
Yanga ina Prince Dube, Yanga ina Jean, ina Pacome, Yanga ina Chama, Yanga ina Stephane Aziz Ki, Yanga ina Shadrack Boka, Yanga ina Khalid Aucho, Yanga ina kila mchezaji mzuri. Unasemaje kwamba Yanga hawastahili kucheza robo finali ya Afrika?
Bro, shida sio majina uliyoyataja.
Shida ni nini?
Shida ni mpira wa pale uwanjani. Yaani unaweza ukawa na wachezaji kina nani, hata kina Messi, kina nani. Afu unajua mara nyingi sana ndugu zetu huwa katika maongezi yao au kuongea kwao, sijui nitakuwa nimekosea, huwa hawafikirii.
Ukosei. Watumie akili vizuri.
Yaani akili zile watumie. Mimi namshukuru sana Haji Manara aliwaambia kwamba watu wenye akili pale ni watu hawa baba yake na mzee nani Kikwete.
wawili, Ndio watu wenye akili Yanga nzima.
Ndio watu wenye akili pale Yanga nzima.
Kwa hiyo nataka kuniambia hata Manara yeye hana akili kwa sababu yuko Yanga.
Sasa sikashaongea mwenyewe. Kaongea mwenyewe, ina maana kwamba wenye akili ni wawili, waliobaki wote mambumbumbu.
Okay.
Kwa ndio maana wanaongea vitu ambavyo havina maana.
Oh.
Ushaelewa? Kwa hiyo Watu achie tu sisi ya mashindano, tuendelee kuwakilisha nchi, tuendelee kupeperusha bendera ya Tanzania, bendera ya taifa letu, tuendelee kupeperusha bendera ya timu yetu Simba, ubaya ubwela, mnyama. Hii ya kwetu bro.
Bwana Ally Kamwe leo nilimwona mnyonge sana.
Lazima awe mnyonge.
Na alitamba kwamba akienda robo finali kwenye viwango vya CAF Yanga watakuwa juu kuliko mnyama Simba.
Bado
Unampa ujumbe gani Ally Kamwe?
Nimpe pole kwanza. Nimpe kwanza pole, ni mtani wangu, nimpe pole. Ila apunguze mdomo.
Ally Kamwe?
Apunguze mdomo Ally Kamwe. Ally Kamwe. Apunguze mdomo.
Kwani Ally Kamwe naye anaongea sana?
Sana. Alafu anaongea shiti sana.
Anakukera?
Sio, yani mimi sio kwamba ananikera mimi. Ila anavyoviongea havinaga mantiki.
Okay.
Havina maana. Yaani unatakiwa uzungumze neno ambalo unajua kabisa hili ninachokiongea kina maana. Ushaona? Hata
Kesho ule uwanja watakuwa ni njiwa na kunguru tu wanaoshangilia.
basi Ndio.
Wewe ubaya ubwela, mmeshavunja viti, mnadaiwa viti na mmefungiwa na CAF mechi yenu kwa na mashabiki. Kesho Simba yako na Constantine wa Algeria wengine hawa.
Ndio.
Unaiona Simba inakwenda kuongoza kundi ama unaiona wapi mechi ya kesho?
Kwa uwezo wake Allah. Kwa uwezo wake Allah. Kesho sisi tunaenda kuongoza kundi. Sisi sio vikundi hivi unavyovijua vya mtaani. Sisi ni wacheza mpira, wana soka, wana football.
Kwa kesho nyinyi mnashinda.
Sisi tunashinda bro. Sisi hapo waga hatusumbuliwe na nzi yoyote yule.
Kwa Nafahamu.
mwenyewe unajua.
Kwa hiyo aibu ya taifa inaenda kufutwa kesho pale. Leo taifa limeingia aibu hapa. Leo taifa limeingia dosari leo.
Ndio maana nakwambia timu ni moja hapa Tanzania.
Timu ni moja?
Moja tu.
Taifa Stars ya?
Ubaya ubwela.
Ubaya ubwela.
Mnyama.
Mnyama Simba.
Mnyama.
Ndio timu moja tucheze. Haya, Ahmed Ally umemzungumza Ally Kamwe hapa. Ahmed Ally na yeye alisema kwamba anaiona Simba kesho ikienda kufanya vizuri. Unamwambia maneno gani kama tahadhari tu? Naye asijakamaliza maneno, kesho mna mechi hapa. Nini ambacho unaweza kuongea na Ahmed Ally wakati huu?
Kwanza popote alipo Mwenyezi Mungu ambariki sana. Sisi tuna semaji la CAF kichwa. Anaoyaongea kwanza nafikiria yule wa sio lopolopo. Kwa anatuwakilisha vizuri sana sisi kama mashabiki, hata viongozi pia anapotusimamia sisi kuongea. Kwa hiyo Ahmed Ally popote alipo Mwenyezi Mungu ambariki sana. Na kuhusu viti, umeongea kuhusu viti uwanjani kung'olewa.
Mmeng'oa.
Sisi hatuna shida mashabiki, na hela tunalipa. Kama mimi nimechangia shilingi 40,000. Mimi kama mimi.
Sawa sawa.
Kwa sababu ile ni timu yangu naipenda, iko hapa kwenye damu. Na ukinichanja hapa ni damu tu. Kwa ndio maana mimi ni mwekundu wa Msimbazi, mnyama, ubaya ubwela.
Wewe Kesho utakuwepo pale Mwembe Yanga?
Mwembe Yanga lazima niwepo bro. Nakosaje na wakati sisi ndo tunaenda kushangilia chama letu linapofanya kuua mtu hapo. Sisi waga hatucheki na kima. Sasa wale wenzetu wanajifanya sana wajuaji. Mpira uchezwi kwenye TV. Mpira unachezwa uwanjani.
Alafu leo Yanga kwa analalamika nyinyi mnatia mikono mechi zao, yani nyinyi mnazicheza mechi zao, yani kama mechi hii mmeicheza nje. Yani nyinyi bwana mmeitia ndimu kidogo, mmeichungulia mechi mmeiharibu. Yani mechi nyinyi mmeifanya imekuwa tasa, yani mechi mmeiharibu, wenzenu wanalalamika watu wa Yanga. Hebu wewe sema wewe watu wa Simba, mbona mnafanya vibaya? Mnawafanyia vibaya wenzenu. Sote wenzenu wa jadi wale. Mbona mnacheza mechi zao?
Unajua nini? Mjamzito siku zote mimba ikitoka huwa anasingizia majirani kwamba wamemfanyia ubaya. Kwa maana hiyo Yanga wanatuonea gere mpaka sasa hivi. Unajua sisi tushaingia robo finali hata kama tujamaliza mchezo.
Kitambo.
Tupo robo finali na hatujamaliza mchezo. Kesho ndo tunaenda kutamatisha, wajue sisi, tujue sasa sisi tunaingia katika nafasi ya kwanza au tunaendelea kukaa pale. Lakini mimi nimesema hivi, kwa uwezo wake Allah, ile nafasi ya kwanza kesho sisi tunaichukua. Bro, njoo kesho niulize.
Asante.